Uchumi wako upande katika jina la Yesu Kristo. Afya yako ipande katika jina la Yesu Kristo. Marks ulizonazo darasani zipande katika jina la Yesu Kristo. Na kila unachokifanya kipande viwango. Sema imekuwa kwangu. Mwanzo 26 mstari wa 12. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi 14, pia tutasoma 27 mpaka 28. Mwanzo 26 mstari wa 12, maandiko anasema ya kwamba Isaka kapanda mbegu. Ndiyo?
Mwanzo 26:12.
Ndiyo.
Inasema kwamba Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Ndiyo.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Vipimo 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki.
Bwana akambariki. Kwa hiyo pale kuna issue ya kipimo kimoja kilizaa 100. Kipimo kimoja kilizaa 100. Na mimi nataka nikwambie hivi, kila kipimo ulichokipanda kwenye madhabahu hii kikazae 100 kwenye maeneo yako yote. Kikazae 100. Maandiko yanasema na Bwana akambariki. Nami natangaza kubarikiwa kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hata hii ya redio, mbegu mliopanda kwa ajili ya redio hapa, na chenyewe ni kipimo kimojawapo, ni mbegu uliyoipanda. Hiyo mbegu na kutamkia ya kwamba kila mbegu unaoipanda kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kuhudumia watu wengine, natangaza izae mara 100 zaidi. Pokea katika jina la Yesu Kristo, na imekuwa kwako. Ndiyo.
Mstari wa 13. Na mtu huyu akawa mkuu.
Na mtu huyu akawa mkuu.